Kama jeshi la Mungu. Tunasikilizana? Kwenye kuimba kuna vitu vingi vinawavutia waimbaji. Wanavutiwa na muziki wa vyombo, luka luka, cheza cheza, manjonjo manjonjo mengi walionayo, wanavutiwa. Sasa kama umeimba kwamba ng'ang'ana kwa Yesu, unajua kuna mtu mmoja, sifa ya beki siyo chenga, sifa ya beki ni kuhamisha mpira. Sasa mwenzangu, mimi chenga huwa siwezi, ni sawa na penalty. Hivi kuna mtu akukaba penalty? Ni mpigaji na goli mwenyewe, si ni sawa wapendwa? Sasa tunapokuwa tunaimba habari ya kung'ang'ana juu ya Yesu, jua wewe ni askari, na katika uwanja wa vita wewe kama askari uliyekwenda kupambana au kwenda kupigana, jua yako mambo mengi, liko jambo la kupigwa na liko jambo la kupiga. Huwezi ukaitwa komando usiyeweza kupigwa, lazima upigwe, lakini matokeo yaliyoko mbele ushindi upatikane. Sasa wakati wa raha, kila mmoja ni askari wa Yesu, tena askari mwaminifu. Sasa kipimo kikija, lawama zinaanza. Yesu amesafiri, Yesu ameenda wapi? Umesahau kile ulichowahi kutushauri mwenyewe, umesahau kile ulichowahi kutushauri. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Jamani, tusome kitabu cha Zaburi. Sasa muda wangu na mimi nitaka muda wangu nao sasa kidogo umeibiwa. Hivi nimekosea? Sije nikapigwa mawe kwamba muda umeibiwa, kumbe ulikuwa unatumika muda. Mnisamehe bila gharama zozote. Zaburi ya 102 na ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufanyaje?